Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Je, una shida na matatizo na dhiki zimekubana kiasi kwamba hujui cha kufanya? Fanya hivyo alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja kwa hadithi kutoka kwa Abdillahi ibn al-Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal man akthara min al-istighfar, mwenye kufanya wingi kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala, jaala Allahu azza wa jalla lahu, Allah mtukufu humfanyia huyo mwenye kufanya istighfar min kulli hammin faraja, kila jambo la hami na huzni humfanyia faraja. Wa min kulli dhiqin makhraja, na humpa matokeo katika kila jambo la dhiki alilonalo. Warazakahu, na Allah humruzuku mtu huyo mwenye kufanya istighfar min haithu la yahtasibu, katika namna ambayo mwenyewe hatarajii. Kwa hiyo ukiwa na dhiki, mambo yamekutanza sana, fanya istighfari kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia milango ya riziki, atakuondolea mambo mazito, atakufungulia kheri nyingi kabisa kabisa. Na haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema, man akthara min alistighfar, mwenye kukithirisha kufanya istighfar, jaala Allahu azza wa jalla, Allah mtukufu atamjalia mtu huyo min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu, na atamruzuku Allah min haithu la yahtasibu, katika namna ambayo mwenyewe hatarajii. Kwa hiyo tukithirishe sana kufanya istighfar kwa kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Na katika riwaya nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ya kwamba istaghfirullah, mwombeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, fa inni astaghfirullah wa atubu ilayhi fi kulli yawmin mi'ata mara, hakika mimi naomba msamaha, nafanya istighfar, natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila siku mara 100. Kwa hiyo inshallah tujitahidi kufanya istighfar, kuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala ili atufungulie pale palipofungwa, atuondolee mambo ya dhiki. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.